Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Napenda kutumia nafasi hii kukukaribisha kwenye ibada ya kesho, siku ya Jumatano. Ni ibada ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Muda ni saa 10 kamili, ibada inaanza. Na kukaribisha sana wewe ambaye uko maeneo mbalimbali, fika siku ya kesho kwenye ibada, utamwona na Mungu atakusaidia. Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii Jeremia Joseph Mlunda kwa viwango vikubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wake na kuwaweka huru waliofungwa kwa vifungo mbalimbali. Tunamwona Mungu akitenda, tunamwona Mungu akiwafungua watu, lakini tunaona shuhuda mbalimbali kupitia madhabahu hii. Napenda nikukaribisha na wewe pia, yawezekana uliwahi kufika ama hujawahi kufika, na kuomba kwa siku ya kesho usipange kukosa, ili ukutane na Mungu, ukutane na muujiza wako. Bwana atatenda kwako pia. Yawezekana kuna mambo yanakusumbua kwenye maisha yako, hujapata suluhisho. Karibu siku ya ibada ya kesho. Mungu atasema na wewe, utamwona Mungu. Hakuna jambo lililoshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana. Njoo ukutane na Mungu, mtumishi wake atakuhudumia na atakufungua, atakuweka huru. Utatoka ukiwa mzima, utatoka ukiwa na furaha. Inawezekana ulikosa furaha kwa muda mrefu kulingana na mambo unayoyapitia kwenye maisha yako. Karibu sana kutana na Bwana Yesu. Mahali hapa alipo jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, lina uwezo wa kufungua vilivyofungwa, lakini pia kurejesha vilivyopotea. Yawezekana kibali chako kimepotea, lakini yawezekana unapitia wakati mgumu sana, una uhitaji, ni wapi upate msaada wako? Karibu kwenye ibada ya kesho, utaiona neema kubwa ya Mungu juu ya maisha yako. Nakupenda na Mungu afanye wepesi ufike kwenye ibada ya kesho. Mungu akubariki.